Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kwamba ndo kwa mara ya kwanza kabisa unatembelea katika channel yetu. Usisahau kugusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Lakini asante pia kwa kwamba unasema ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unaendelea kushare nasi comment ya kwako, basi usisite kutuandikia maoni yako hapa kunako taarifa nyinginezo zinazofuata za kimichezo na burudani. Lengo kubwa na la zaidi ni wewe kuweza kuhabarika na taarifa hizi za michezo na burudani, kwa sababu sisi tunakupa kile ambacho ni bora zaidi. Hii ni nyumba ya michezo, tunazisogeza kwako taarifa zote za kimichezo ili basi uweze kuhabarika na kuburudika na taarifa hizi za michezo na burudani. Kubwa na la zaidi, kesho ndio kesho, Young Africans wakishuka dimbani majira ya saa 2 usiku kwa saa za hapa nyumbani Tanzania, wakati ikiwa ni saa 12 jioni kwa saa za pale Tunisia, kwa ajili ya mchezo basi huo wa kombe la shirikisho, mchezo wa playoff dhidi ya Club Africain ya Tunis, katika mchezo ambao unataraji kurindima majira ya saa 2 kamili usiku kwa saa za hapa nyumbani. Yanga imewasili kule tangu siku ya Ijumaa na ikiendelea basi kuweka kambi na kufanya mengi zaidi, lakini tayari imeshatua nchini Tunis tayari kwa maandalizi ya mwisho ya mchezo wao wa marudiano wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Club Africain, huku kocha wa timu hiyo Profesa Nabi Nasruddin akikuna kichwa ili kufumua kikosi hicho katika safu yake ya ulinzi na kiungo. Msafara wenye wachezaji 23 ulitua juzi jijini Tunis kisha kuunganisha safari hadi mji wa Swizi ambako iliweka kambi fupi ya siku mbili kabla ya kurejea tena siku ya jana hapo jijini Tunis kwa ajili ya mchezo wa playoff wa kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho utakaopigwa kesho Jumatano. Katika mechi ya kwanza Yanga ililazimishwa suluhu nyumbani na hivyo mechi ya marudiano inahitajika kushinda au kupata sare yoyote ya mabao ili kurejea na rekodi yao ya mwaka 2016 na 18 ilipotinga makundi ya michuano hiyo baada ya awali kutolewa ligi ya mabingwa kama ilivyo msimu huo. Akizungumza kutoka nchini Tunis, Nabi amesema anatambua mchezo huo utakuwa mgumu kwa kukosekana kwa beki wa kulia miongoni Mkongomani Jumaa Shaban kunamlazimisha pia kufanya mabadiliko makubwa katika ukuta wake, akifikiria kuwaandaa mabeki Dickson Job, Joyce Lomalisa na Kibwana Shomari na hata Faridi Musa kuangalia kupewa majukumu tofauti katika kikosi hicho. Mabadiliko ya kumsogeza Faisali yanaweza kumrudisha kikosini kiungo fundi wa pasi Salum Abubakar Shoboy na Zawadi Mauya, mmoja wao kucheza sambamba na Khalid Aucho katika eneo hilo, huku Yannick Bangala na Bakari Mwamnyeto akisimama kama mabeki wakati kumlinda kipa, Nabi akiendelea kuchekecha akili kuona hii itakaa vipi katika mchezo huo. Lakini wakati haya kijiri, afisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe ameweza kuzungumza na kusema kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umeibuka na kuweka wazi kuwa mastaa wa timu hiyo wamesikia malalamiko ya mashabiki wao na kuwapa kuyachukua kama motisha kuhakikisha wanawashangaza watu kwenye mchezo wa marudiano nchini Tunis. Yanga kesho watashuka dimbani na kurudiana wapinzani hao huko nchini Tunisia, ambapo mshindi wa jumla wa mchezo huo atafuzu katika hatua ya makundi. Sasa afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe amesema kama taasisi ambayo ina malengo makubwa, tumesikitishwa sana na matokeo ambayo tuliyapata Jumatano iliyopita. Wachezaji na viongozi kwa pamoja wameyasikia maumivu ya mashabiki na wanachama, na kila mmoja ameapa kutimiza wajibu wake kwa 100% ili kuhakikisha tunapata matokeo yatakayotupeleka makundi nchini Tunis. Tunajua utakuwa ni mchezo mgumu, lakini tuna imani inawezekana na tunapambana kwa jasho na damu kuhakikisha timu yetu inafuzu. Katika mchezo huo basi vibe limeibuka pale nchini Tunis baada ya aliyekuwa CEO wa klabu ya zamani ya Yanga Senzo Mbatha Hamilton Mazingiza kuweza kuitembelea klabu hiyo ama kukitembelea kikosi hicho, kuzungumza na uongozi pamoja na wachezaji, kuwapa hamasa na kutoa basi motisha kwa wachezaji hao, wakiendelea kuwaaminisha kwamba wanaweza kufanya vizuri zaidi katika mchezo huo ikiwa watatumia mbinu ambazo tayari wameshawajengea na kuwaonyesha kwamba Tunis matokeo ni yanaweza kupatikana ikiwa tu wachezaji watatambua kwamba mchezo huo unahitaji nini, lakini pia ni nini ambacho wanaweza kwenda kukifanya. Senzo Mbatha Mazingiza ameendelea kuisisitiza Yanga kwamba inahitaji kucheza dakika zote bila kukata tamaa na bila kuyawaza matokeo waliyopata awali, jambo ambalo litawasaidia wao kuweza kufocus katika mchezo huo wakifahamu kabisa kwamba hakukuwa na dakika nyingine 90 ambazo tayari walikwisha kuzicheza. Kwa hiyo hivyo Ndivyo ambavyo itajiri katika mchezo wa siku ya kesho, lakini majira ya saa 2 usiku wachezaji wakiendelea kutiwa moyo kweli kweli kuelekea katika mchezo huo, lakini viongozi mbalimbali wamezungumza mbali na Senzo kufika katika kikosi hiki na kwenda kutoa morali. Basi hawa ni baadhi ya viongozi ambao wamezungumza kuelekea katika mchezo huo.
Tusikate tamaa, jambo la kwanza. Yaani kupambana huwa inabidi kupambana mpaka dakika ya mwisho. Kama sisi mashabiki tutakata tamaa na wachezaji watakata tamaa, sasa kuna haja gani ya kwenda? Kwa natakiwa wanapokwenda pale waende na morali na nguvu ya kutosha itakayowaweza kupambana, wakiamini kwamba wanapambania klabu yao ambayo ni pendwa kwa Watanzania wengi sana, lakini pia wanaipa jina Tanzania itakapokuwa wametokea kupata ushindi.
Yanga inaenda kuiwakilisha nchi yetu, haiendi kuwakilisha mashabiki wa Yanga peke yake, bali nchi ya Tanzania. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwanza, ninawatakia mchezo mwema na ninaamini kabisa wanaweza kushinda na wakavuka kwenda hatua ya makundi.
Kwa mchezo ule ambao alionyesha, tuna imani wakiendelea vile vile na makosa machache ambayo mwalimu aliyaona akaenda kuyafanyia kazi, mambo yatakwenda vizuri zaidi.
Wafanye mazoezi na wasikilize maelekezo ya kocha wao. Hilo ndio jambo muhimu zaidi, lakini imani yangu kubwa, ninajua Yanga wanaweza hapa, hata kama walitoa draw, lakini huko Tunisia wanaenda kuwachapa magoli hayo mawili. Nina uhakika na ninajiamini Mayele anaenda kufanya mambo. Yanga hoye! Mayele safi.
Ni kweli walitoka draw katika mchezo wa kwanza, lakini sisi tuseme kwamba ni hatua nzuri na mchezo haujaisha na dakika 90 bado zingine zinakuja.
Kwa namna ambavyo tumewaona hapa Dar es Salaam, Yanga wanahitaji kuongeza umakini tu katika kulifikia lango la wapinzani wao, na wanaweza kushinda na kuvunja ule mwiko ambao watu wanafikiri kwamba Yanga haiwezi kufanya. Kwa hiyo mimi kama mpenzi wa Simba, lakini nawatakia Yanga mafanikio mema ya kuweza kushinda na kusonga mbele. Club Africa sio timu ngumu sana kwa Yanga, kwa sababu Yanga wanafika golini kwao, Yanga wanamiliki mpira kuliko wao, na kule kujiangusha angusha sasa kama walivyojiangusha hapa Dar es Salaam, hawatajiangusha wakiwa kwao. Kwa hiyo Yanga watumie nafasi hiyo kwenda kuwatoa.
Kila la heri timu yetu ya Yanga ambayo inaenda Tunisia. Tunafahamu kwamba hapa nchini walitoa draw ya bila kufungana. Ni imani yangu kwamba sasa wameshawajifunza wapinzani wao.
Unajua matokeo ya mpira ni dakika 90 na sasa wanaenda kucheza kwenye uwanja wao. Kwa hiyo mimi nawaomba wachezaji wa Yanga kwamba wakakazane, wafikirie kama wanacheza kwenye uwanja wao wa hapa Benjamin Mkapa.
Sisi kule tunachoenda kukifanya ni kuhakikisha kwamba tunapata goli moja, tukitoka goal draw ni advantage kwetu, lakini dhamira ya timu yetu ni ushindi. Kwa hiyo lile swala la kusema tutaenda kufungwa na Club Africain ni swala hilo halipo. Sisi wala mihogo tumejiandaa kushinda.
Kwa mchezo wa kwanza hamna sehemu yote tulikuwa tumefeli kwa ubazi wa kwangu mimi, ila ni matokeo tu ndio ilisababisha mpaka sasa tumeonekana kama vile tumefeli, lakini kwa ubazi wa kwangu mimi hakuna sehemu yote ambayo tulikuwa tumefeli. Cha kwanza ujue kocha ndo anakaa na timu, yeye ndo anajua mchezaji gani yupo fiti kwa sababu ya mchezo huu. Kwa hiyo kwa mimi binafsi ya kwangu mimi, kwa kikosi chochote kitakachoanza nacho kocha, nipo naye pamoja.
Anapoingia uwanjani asiingie kwa kufunguka, anatakiwa hawaangalie wapinzani wanakujaje, kitu cha kwanza kabisa, alafu ndo ajue anafunguka vipi. Kwenye upangaji pia walisi vile vile kocha anakosea, anataka kupanga Aziz Ki pamoja na Faisal Salum ambao hawawezi kucheza pamoja. Pia asisahau kumpanga fullback ya kushoto nini bwana mdogo nani Farid Musa, sababu anajua kuataki yani. Umeona hiyo? Pia na mfumo na vile vile abadilishe mfumo, atoke katika mfumo wao wa 4-2-3-1 achezeshe mfumo wa 3-5-2 back 3 yani. Umeona? Ili mradi mafullback wao wana attack yani. Midfield zile zio zinaingia ndani. Pia achezeshe strikers mbili yani, ndio atapata matokeo. Zaidi hapo yani matokeo yatakuwa magumu. Mchezo utakuwa ni mzuri kama atapanga listi hiyo vizuri. Kama atapanga listi vibaya, atakuja na mfumo wake ule, matokeo yatakuwa yale yale.
Naamini mchezo Tunisia utakuwa mzuri kwa sababu tuna imani na mwalimu wetu kule. Naamini Waarabu hawatopaki basi kama walivyopaki hapa. Naamini kule na sisi tutapata mchezo wa kufunguka, tutashambulia tofauti na taifa.
Naamini mchezo utakuwa mzuri na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ushindi utapatikana tu, kwa sababu timu yangu iko vizuri, japokuwa jamaa sio wabaya, nao wako vizuri, lakini tuseme yote kwa yote, mchezo dakika 90 ndio mwamuzi wa kila kitu yani. Tumaini lipo kubwa sana kwa sababu ni mchezo mpira unachezwa hadharani, sio chumbani au vipi? Kila mtu ataona mambo yanayofanyika huko. Mashabiki wa Yanga wasikate tamaa, yani ushindi upo unapatikana.
Hao ni viongozi ambao wamezungumza, na wabunge pia hawakuwa mbali, wameweza kutolea maoni yao katika mchezo huo, wakiamini kabisa kwamba Young Africans wanaweza kushinda. Mashabiki wa Yanga pia wakiamini kabisa kwamba kesho itakwenda kupindua matokeo. Maoni yako nawe ni yapi? Usisite kutuandikia hapa. Kumbuka hii ni JAhctive TV, Tumekuchagua na tutakuhudumia.